Pale ambapo unamhitaji Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wachungaji wapo watakusaidia.
Msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, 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 sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma,
Nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma.
Na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, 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 sitarudi. Mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi, sitarudi,
Tuombe shukuru kwa neno hili na kwa wale ambao wameamua kusonga mbele na kufuata msalaba. Maana neno la Mungu linasema kwa wale wasioamini msalaba ni upuuzi kwao, lakini wale wanaoamini msalaba kwao ni nguvu ya Mungu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno hili, tunakushukuru kwa mtumishi wako ambao umemtumia kadri ulivyopenda. Tunakushukuru kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu amenena na mioyo yetu. Tunawaombea wale ambao wameamua siku ya leo kusonga mbele kiimani. Bwana, uwasaidie na uwaonyeshe kwa hakika, wajue hakika nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Maana ulisema utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana, wamechagua kutafuta ufalme. Tunaamini wewe Mungu unatoa ufalme bure. Asante kwa neno hili. Tunaomba yote ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia tunaushukuru sana uongozi wa kanisa kwa neno zuri ulilotulisha ambalo litabaki kuwa mbegu ndani yetu. Kipekee kabisa kwa niaba ya Wanadodoma ni kwa Baba Mchungaji Mzee Smith, hebu tafakari ikiwezekana uhamie Dodoma.
Tunaihitaji sana huduma yako. Tukiendelea na ratiba, ninayo sababu sasa ya kukualika Mchungaji Christopher kwa kifupi kabisa ukaribie hapa na kuweza kutupa historia kwa kifupi ya maisha ya mama zetu. Christopher, karibu tafadhali.
Bwana apewe sifa. Naomba kuwaletea historia fupi ya mama yetu mpendwa Mariam Anderson Matebe. Alizaliwa tarehe 8 Machi mwaka 1962 katika kijiji cha Kigwe, wilaya ya Bahi, mkoa wa Dodoma. Mama yetu mpendwa Mariam alisoma katika kijiji cha Kigwe na baadaye aliolewa na baba yetu mpendwa ambaye ni marehemu sasa, Mzee Matias Matebe, na hivyo kuhamia Dodoma mjini na kuendelea na maisha yao. Kama familia walifanikiwa kupata baraka ya watoto watano ambao ni mimi hapa kaka mkubwa Christopher, na wa pili ambaye ni Emmanuel ama kwa jina la kazi yake ni Pilipili, na watatu ni Tomasi, na wanne ni Loda, na watano ni Julie. Lakini pia tulikuwa na dada yetu mwingine mkubwa anaitwa Velo ambaye mama alimlea. Alikuwa ni mtoto wa baba yetu mkubwa ambaye alifariki, na mama aliweza kumlea mpaka alipoweza kufunga ndoa. Kwa hiyo tunamhesabu ni dada yetu mkubwa Veronica. Pia mama yetu mpendwa Mariam alipata mafunzo ya walimu na kuajiriwa na Canon Andrea Mwaka Primary School iliyopo Uzunguni, Dodoma, ambapo alifanya kazi mpaka alipostaafu. Mara baada ya kustaafu aliweza kujiajiri na kufungua shule yake ya watoto wadogo inayoitwa jina lake ni Furaha Daycare Center. Watoto walifika hapo, alikuwa anafurahi sana watoto. Alikuwa anawafundisha, alikuwa anawalea kama watoto wake, kama wajukuu wake, na shule mpaka sasa bado inafanya kazi hapa. Pia alipata elimu ya Biblia katika chuo cha Biblia cha Baptist Church, na katika maisha yake kwa sehemu kubwa aliweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu bila kuchoka. Nakumbuka mama yetu alikuwa ni kama udongo uliokuwa mzuri sana kwa neno, kwa sababu alipookoka tu alikuwa na mabadiliko makubwa sana. Alikuwa anajifunza vitu vingi sana. Alijifunza jinsi ya kuimba, kutunga nyimbo. Alikuwa na shauku kubwa sana kuwafikia kina mama. Nakumbuka mama alikuwa anafunga kila siku ya Jumatano akimaliza kazi yake ya ualimu pale, aliweza kutoka pale Uzunguni kuendesha baskeli mpaka Msalato. Unapajua Msalato? Na kipindi kile kulikuwa ni poli huku tulikuwa nakaa. Sisi tulihamia miaka 90 hapa, ilikuwa ni poli kabisa huku. Na anafundisha kwa kina mama huko Msalato, na anaendesha baskeli anapita nyuma huu mlima, anakuja mpaka hapa nyumbani yuko hoi. Lakini alisema mimi namtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo tulitiwa moyo, alituhimiza. Hata mimi nilikuwa mchungaji, mtu ambaye amekuwa kama kishawishi kubwa zaidi ya Mungu, pia mama yangu amenishawishi sana katika kazi ya Bwana. Kwa hiyo najisikia fahari kwa ajili ya yeye. Mama yetu alianza kuugua mwezi wa 3 mwaka huu, na baada ya matibabu ya muda mrefu aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa kisukari, lakini pia mnamo wa tarehe 19 mwezi wa 12 alipata ajali ambayo ilichukua uhai wake. Na kwa kweli tumeshangaa sana kuhusu mwaka huu ulikuwa ni mgumu sana kwa mama yetu. Akitupigia simu saa 8 za usiku, anasema mwanangu, sijui kama mimi nitaamka asubuhi. Kwa nini? Anasema nitakufa. Ametuhangaika sana kuhusu jambo hili. Nilifika hapa tukamchukua, tukamhamishia Dar es Salaam, tukasema hebu akae hapa Dar es Salaam, labda kukaa hapa Dodoma.
Anasikia hali ya upweke, lakini alisema mimi niko tayari kwenda mbinguni nikapumzike kwa Baba. Mwezi wa 10 tulikuja hapa kwa ajili ya kumwekea mikono mchungaji Mama Kosole. Alisema mwanangu, twende wote. Twende wote, nikamwekea mkono huyu mchungaji Emmanuel, maana hili kanisa la Baptist sasa ni historia kupata mchungaji. Twende nikaone, alafu nataka nione na mji wangu, nione na watu wangu hapa. Kweli nilikuja naye mpaka hapa mama vizuri, tukafanya yote ambayo alikuwa anayataka. Alafu baada ya hapo aliingia ndani akachukua begi yake ambayo ameweka vitu vyake vyote, dokumenti zake zote, akanikabidhi. Akasema mwanangu, tuondoke na hizi vitu, usiviache hapa. Kwa hiyo tukaondoka navyo hivi vitu kuelekea Dar es Salaam. Kweli kana maswali mengi, kwa nini mama anafanya hivi? Kabla ya kijana yani mdogo wetu, hiyo siku ya kufunga ndoa, alikuja nyumbani kwangu tena. Akasema mwanangu, nimeota vibaya kweli. Sijui kama nitaweza kuona hii harusi ya Tom. Nimeipania kweli, lakini sijui kama nitaweza kuiona. Tukasema mama, utaiona, usio na wasiwasi. Jamani, hiyo siku ya tarehe 19 wakiwa na mdogo wake huyu, nilienda kumchukua sehemu ambayo alikuwa anakaa, tulikuwa tumempangishia. Nikamchukua yeye kuwapeleka kanisani. Wakaanza kuongea wawili, mimi nawasikia wanakuwa kigogo. Wanasema, yaani tunasikitika, sijui kwa nini mama yetu alikufa haraka. Kwa sababu kuna wengine wengi ambao ni wazee sana ambao walikuwa ni lika lake. Na huyu Julia akasema, ndio ipo Mungu tu amepanga mama yetu akufa haraka. Wakawa wanatiana moyo, maana walikuwa wanapendana sana. Na baada ya kufunga ndoa ya mdogo wetu Tom, tukaenda huko kupiga picha White Sands, tukamaliza, nikamchukua, nilikuwa mimi pamoja na yeye na wakwe zetu, tukapanda gari maalum, tukafika kanisani, tukala chakula pamoja na yeye. Yaani ghafla akasema, mwanangu, nimeacha gauni langu ambao nilikuwa nalitaka nilivae kwenye hii sherehe, nimeacha kule nyumbani, na pia nimeacha zawadi za kijana wangu, nataka nimpatie zawadi. Nikasema mama, sasa ni usiku, wewe pumzika hapa, kwa mchungaji mke wangu anakuja, tutakuchukua tutakupeleka pale, utachukua gauni lako alafu tena ukumbini. Kwa hiyo akakubali, akawa amekaa pembeni. Huyu mdogo wake alikuwa kwenye ukumbi, akatoka kule kwenye ukumbi akaja pale kanisani, mimi sijamuona. Akamchukua wakaondoka. Mimi nikamtafuta, mama, mbona simuone mama, mama uko wapi? Namtafuta, nikaanza kuingiwa na wasiwasi. Mbona ameondoka hajaniaga? Napiga simu yake hapokei, inalia tu lakini haipatikani. Kumbe alipoondoka wakawa wanavuka barabara, hawakuona pikipiki ambayo ilikuwa ina taa vizuri, ndio ikawagonga na kufariki. Na sisi tulikuwa hatuna habari, tuko kwenye ukumbi, tumeshaenda kwenye ukumbi. Nimetuma mzee wa kanisa letu, mzee Dibogo, pamoja na mchungaji mmoja na dadangu Roda, nendeni mkamwangalie kule mama nyumbani, labda yupo kule nyumbani. Wameenda, hayupo. Ndio tumepigiwa simu na mtu tu anasema, jamani, mama yenu yuko hapa Mwananyamala, mwenzake ameshafariki na yupo kwenye hali ngumu sana. Kwa hiyo nilikimbia pale Mwananyamala kwenda kumuona, kweli nilimkuta kwenye hali ngumu sana, maana alikuwa ameumia sana kichwani, na madaktari tukahangaika na wao pia, tukamkimbiza pale Muhimbili na ambulance, wakamsaidia, lakini ikawa ngumu, ndio akamefariki. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Naomba nimalizie kuhusu ya Julia kwa kifupi. Alizaliwa pia naye tarehe 26 Oktoba mwaka 1965 katika kijiji cha Kigwe, wilaya ya Bahi, mkoa wa Dodoma. Julia alisoma Kigwe na baadaye aliolewa na kuishi katika kijiji cha Chigongwe ambako alibahatika kupata watoto watatu, lakini pia aliishi katika wilaya ya Kiteto na kubahatika kupata watoto wengine wawili. Kwa jumla katika uhai wake aliweza kupata baraka ya watoto watano ambao ni Alice, William, Zua, Janet na Samueli na wajukuu 6. Kabla ya mauti kumfika Julia alikuwa akiishi Tanga pamoja na familia yake, lakini mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka wa 2020 alipata ajali ambayo ilichukua uhai wake. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake na libarikiwe. Naomba nimalizie neno moja tu. Wale ambao walisababisha ajali ya hao wazazi wetu kufariki, sisi tumewasamehe.
Wasamehe, tunajua wanasikia, maana vyombo vya habari viko hapa na waliona kitendo walichokifanya na walikimbia, lakini sisi tumewasamehe. Na nimepata hakika kwamba Mungu ameruhusu wapate jambo hili ili watu wengi wasikie Injili.
Amina.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na ratiba hii, nakumbushe tu kwamba ibada yote hii iko live au mubashara kupitia Ngasa TV, Ayo TV na Global TV. Kwa hiyo kwa wale ndugu zenu, jamaa zenu ambao wameshindwa kufika kwa ajili ya majukumu ya lazima yanayowalazimisha wasiweze kuungana nasi, mnaweza mkawapa ujumbe huo kwamba Ngasa TV, Ayo TV na Global TV ziko live. Wanaweza wakaendelea kushiriki ibada hii wakiwa huko huko walipo. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kwa ajili ya kumwalika kipenzi chetu Emmanuel Mathias Pilipili karibie kwa ajili ya nafasi aliyoiomba ya kuwashukuru wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla, maana mlioko hapa ni watu wa kutoka mikoa yote ya Tanzania, japo wa Dodoma ndio wengi. Ameomba nimpe nafasi kwa ajili ya kuja kutoa neno la shukurani, na mara baada ya hapo tutatangaza utaratibu utakaohusika kwa ajili ya kwenda kwenye sehemu ya pili ya ibada, na kisha tutaanza kutoa heshima za mwisho kwa wapendwa wazazi wetu. Emmanuel, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Waheshimiwa viongozi wa serikali na chama ambao kwa heshima mmeweza kufika hapa. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, maskofu, wachungaji na wengineo wa makanisa tofauti tofauti ambao mmekubali kuungana nasi. Waheshimiwa washereheshaji wenzangu kutoka Dar es Salaam, kutoka Mbeya, wengine kutoka Arusha na sehemu tofauti tofauti ambao mmekubali kuungana nasi. Waheshimiwa wakazi wa Dodoma ambao mmefika kwa wingi katika leo, lakini zaidi ya wote wanaswaswa wenzangu. Mheshimiwa, kwanza katika shukrani zangu nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Mavunde, kwanza kwa kupokea shughuli hii na yeye akaamua kuifanyia kazi kama mama na kama mama yake, yeye akiwa mwenyekiti wa maandalizi mengi ya hapa mapema kwa kufika. Mheshimiwa Mavunde, kama familia tunakushukuru sana kuweza kufika bila kutuambia, kuhakikisha maji yapo, kuhakikisha matenti, kuhakikisha kila kitu, na wewe kutoa taarifa kabla sisi hatujakuomba. Tulijua ya kwamba unamheshimu mtu yoyote ambaye ni wa Dodoma, hata kama hakai Dodoma. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa, leo natoa story kati ya story ambazo zitabaki historia katika maisha yangu kwa muda mrefu. Ikianzia siku ambayo kulikuwa kuna harusi ama hapana, kuna send off ya mtoto wa Mama Mdangwa. Mama Mdangwa huyo. Na yuko wapi nani yule bi harusi? Maria aliba? Ah, okay. Au kwenye video. Yeye Maria yuko hapa. Yale haya. Au ameenda nyumbani. Lakini katika harusi ya amini, katika send off ya Maria ndio moja kati ya harusi ya send off pekee ambayo mama aliiombea yeye kwamba nakuomba uende mwanangu, najua hawawezi kukulipa, lakini na kuomba uende. Akaniomba na kuomba utakapokuwa kwenye hiyo harusi, kama ambavyo tunamwangaliaga rais wetu John Pombe Magufuli anapiga simu inawekwa alafu anaongea, naomba uniweke. Maria huyu hapa. Maria huyu hapa. Mungu akubariki sana. Akasema, Maria nimemsaidia vitu vingi sana, naomba sana sana kamfanyie shughuli yake ikawe nzuri. Alafu kwa nini usiniweke niongee? Na kila nikifikiria, lakini nilimwambia kwa nini sikumweka. Moja kati ya sababu ya kwa nini sikumweka ni kwa sababu kila nilipokuwa nikipiga nyimbo wacheze wamama wa Kigogo ambao wana umri zaidi yake, wanaruka kwa furaha, wanacheza kwa furaha, wamama waswaswa wenzake wanaruka kwa furaha. Nikifikiria mama yangu hawezi kula, hawezi kusimama. Nikasema, mama, nikikuweka live uongee roho ingeniuma. Aliniambia, kwa nini hukuniweka? Nilikuwa nina neno kwa wana Swaswa. Nikasema, mama, yani nilikuwa kila nikiconnect, yani nikimwangalia sio Bibi Fatuma, nikikufikiria wewe, yani nilikuwa nikiconnect, machozi yananitoka. Sikuweza kumweka, lakini nilijua upendo aliokuwa nao na watu wa Swaswa. Na kuanzia siku ile hamu ya chakula ilinitoka kabisa. Kwa muda wa wiki mbili nilishindwa kula. Nilikuwa ninaweza nikala kitu kidogo. Nikaanza kutumia Panadol. Na mke wangu huyu hapa, hata yeye alifikiri labda kuna sehemu nakula. Lakini nilikaa naye ndani siku tatu siwezi kula. Yaani nakula kitu kidogo, kitu kidogo, na mimi sielewi ninachoumwa, lakini mwili unapata moto, unapata moto, unapata moto. Nikaenda hospitali, nikapimwa kila kipimo, nikaambiwa hamna unachoumwa. Katika hospitali ya Masana Hospital ambako vipimo vipo, akasema hamna unachoumwa. Tukamalizia, tunaendelea, mimi bado hamu ya kula sina kabisa. Na tunaelekea siku ya sherehe ya Thomas, na mama yuko very excited, anapiga simu kila baada ya dakika. Yaani siku hiyo nimeipania, mwanangu, nina jambo moja nimefikiria. Kwenye harusi ya Christopher nilivaa gauni moja mpaka mwisho. Kwenye harusi yako wewe nilivaa gauni moja tu. Kwenye harusi ya Thomas nataka kuvaa magauni mawili. Na ni yeye mwenyewe akasema, na kwenye harusi ya Thomas nataka wewe mwenyewe ndio uwe MC. Yaani wewe mwenyewe ndio uwe MC. No, na watu wengine wengi wangeweza kusimama. Kama kina MC Ruvanda, kina Garabi, kina Chitanda kama hawa, kina nani. Akasema no, nataka wewe umfurahishe mdogo wako, tufurahishe. Siku hiyo nataka kuwa na wigi. Nataka kuwa na viatu vizuri. Nataka kuvaa heleni. Yaani vile vitu vyote ambavyo ni vikubwa akavitamani. Akamtafuta mtu, amwekee namna nzuri ya kutengeneza gauni. Akawa ananipa taarifa, nimeshapata gauni nzuri, naomba shilingi 200,000, nahitaji sasa sijui niongezee kitu gani kwenye gauni, niongezee kitu gani, mpaka akapata. Gauni ikaendelea vizuri. Mimi kipindi hicho bado sielewi kitu gani kinachonisumbua. Siku ya shughuli mimi nilichelewa kufika kwenye harusi. Mama alipofika tu akaangalia ambavyo hakuniona. Nilikuta miss call mbili. Ya kwanza ya kaka yangu Mchungaji Christopher, na mama alipiga simu. Uko wapi? Nilipofika alinipokea kwa furaha sana. Tulikaa. Mimi nina kawaida kwenye kila harusi nachukua video. Napenda kuchukua. Nisimama napenda kuchukua. Mama yangu alipoitwa yeye aongee kwa kutoa shukrani, nitafuta hiyo clip, alikuja mbele kwanza, hakwenda mbele sana. Halafu akasimama kawaida. Halafu kichwani alikuwa tu amenyoa nywele, hana wigi, Amesimama akasema ongea kifupi sana. Yaani angeongea kiasi ambacho mimi hata tulipotoka pale tukaenda kwenye picha, nikamwambia mama, kuna picha zile kama uliona niliposti, nilikuwa mimi hapa, Thomas hapa, mama hapa. Tom kafanya hivi, tunamwambia mama yule aliyeongea, mbona sio wewe? Nikamwambia be happy, akasema mwanangu, subiri ya usiku. Nikamwambia tena ona hujavaa wigi. Zile picha akasema wigi nimeliweka kitandani, alafu nimelaza lile gauni, nataka nikifika navaa wigi, navaa usiku, subiri ya usiku. Tena nikamwambia umeenda pale mbele, una kawaida unapita kunaimba nyimbo za Kigogo, hujaimba. Akasema ya usiku subiri. Na mimi ya usiku ndio MC. Kwa hivyo nikatoka, nikawahi ukumbini hapo Nguruko, yeye akatoka akachukua na kaka yetu mchungaji akaenda nao kanisani. Mimi nikatoka nikaenda nikafika mpaka ukumbini. Nilipofika ukumbini nikamkuta mama yangu mdogo huyu amempakata mtoto wa mdogo wangu. Alivyoniona tu akasema ile simkose, simsaka bila kose. Mimi hata sijui anaongea nini au anaongea na nani, maana mtoto yule hawezi kuongea. Lakini anasema simsaka bila kukose, simsaka, alinafika. Aha. Kwa mimi nimeshafika hapa ukumbini, sitaki kwenda popote. Mimi nilipofika, kwa sababu nilikuwa na haraka haraka na watu wengine ambao wamenichangia, wametoa michango, nikasema ngoja nikachukue karatasi moja nyumbani kwa sababu si mbali pale. Nilipotoka nikachukua bodaboda tu. Nikapanda nikimbia sha. Nilipofika nikachukua ile karatasi, wakati ninarudi mida hiyo ya kama saa moja moja, ninashuka katika, unashuka kuna kama kakilima fulani, nikawa wa kwanza kupata ajali ya bodaboda. Yaani katikisa ikarudi hivi ikarudi, hey, nikaanza kujiona, sio kwamba unaanguka hadi chini ndio unasema nimeangukaje. Nikaanza kujiona hapa naanguka. Hey, kama naanguka kweli, mbona naanguka kweli? Mikono hii ya kwangu nikaanza kujizuia, nikaenda paka chini. Nikajizuia, ilikuwa nifikie jiwe moja. Nikajizuia hivi nikaenda, ukawa kuna mavumbi mengi, mavumbi mengi, suti hiyo ambayo nimevaa harusi yote ilikuwa ina mavumbi hadi chini. Mpaka nikajiuliza nini hiki? Na mida hiyo ilikuwa ni kama saa moja hivi, saa moja na nimerudi, nimefika paka ukumbini, ikabidi nibadilishe nguo, nitengeneze, nikaifunga. Nikaanza sasa nasubiri kuanza sherehe, ni bila ya saa moja moja, lakini namsubiri mama yangu kwa sababu mama yangu yuko so excited na hii siku. Na mimi najua harusi ipo kwenye kuingia. Nataka mama amuone Tomasi anaingia na mke wake, kwa sababu Tomasi kuoa pia ilikuwa ni kitu ambacho ni awaited kwa family. Nakumbuka hata kwenye kikao tulikaa kule, tulikuwa tuna Thomas na Tomo amepata mke mzuri. Mama amemkubali, mama amemfurahia. Nataka Tomo akiingia pale akicheza, mama amuone, a celebrate. Nikaa najizungusha saa moja, mama hajafika, saa 1:30, mama hajafika, saa 2, mama hajafika. Watu wamefika saa 2:30. Nampigia Christopher, Christopher sema mama alikuwepo hapa, alikuwepo, sasa namsubiri simuelewi. Tunafika mpaka saa 3. Sasa mama namuona hata hadi sasa hivi hajafika. Nikamwambia wewe njooni tu tuanze kwa sababu kesho ibada. Yeye atatukuta. Na nikapanga mama akishafika, naomba mniambie akiwa pale, nataka kuzuia, alafu mnipigie wimbo hakuna kama mama. Alafu nitampamba, nitampa maneno mazuri, nitamwongelea vizuri, alafu akiingia tunasimama wote tutamshangilia na nini na nini. Lakini mpaka naingia kina Thomas, tunaanza utambulisho, tunakuja kwenye nasaha. Wote tunajiuliza amefika, na Thomas anauliza amefika, ngoja kwanza amefika. Mimi nikiwa naenda kwenda kwa DJ, simu ikaingia. Mtu akasema unamjua Mariam Anderson Matebe? Mwanzoni nikafikiwa na mtu anamuulizia mwanangu, na mtoto wangu wa kwanza anaitwa Mariam. Nikamwambia bwana msubiri, akasema Mariam unamjua? Nikasema Mariam Anderson. Ya, hebu nitumie message, maana huyu anaitoa nasaha wa familia ya Bibi amemaliza nini, nikachukua mic akasema subiri subiri, ni kitu serious. Kuna wamama wawili wamepata ajali mbaya, mmoja amefariki. Sikuweza kuuliza aliyefariki ni mrefu au mfupi, maana nilikuwa siko tayari kupata taarifa ya aliyefariki ni mama. Ila moyoni Ninajua mama mmoja amefariki na shughuli bado inanitaka niendelee. Nikatoka mbele, nikamfuata Christopher, nikamwambia, nikampa na ile namba, akatoka, akaenda mpaka Mwananyamala. Mimi nikaendelea, nikaendelea. Nikaona naweza nikatoka nje, nikaenda nikajifuta, nikalia kidogo, nikarudi tena. Thomas ananiambia nina zawadi nimemwandalia mama. Yuko wapi? Kwa hiyo najitahidi kucontrol hisia zangu kwa sababu ya familia, kwa sababu ya yeye na wageni waalikwa. Nimefika na kuja kuanza zoezi la zawadi na kuja kujua ya kwamba baada ya kuchukua kumpeleka mama, mama naye ameondoka. Nikawa naimalizia sherehe nikijua kwamba msiba unaanza tutakapomaliza harusi. Na tulipomaliza nikachukua ndugu tukakutana kanisani na wakaja, Christopher akaeleza, msiba ukaanza tukiwa tumevaa nguo za harusi. Msiba tulianza kulia tukiwa na nguo za harusi. Msiba tulianza hata huyu mdogo wetu mwingine akiwa ameshaanza honeymoon, na yeye kama Mungu alivyoingia tu honeymoon akazima simu yake. Nikasema ni nini hiki? Lakini nikaanza kukumbuka baadhi ya vitu vya mama ambavyo alivifanya. Na upendo ndio kitu pekee ambacho ninakiachilia. Na hicho ndio kitu pekee ambacho daima nitakumbuka. Na muda wote ambao nasema kwamba mama ameenda, lakini upendo umebaki. Na ndio maana siku zote hata niliposema juzi mimi mama na sita kuita marehemu kwa sababu vitu alivyovifanya vinaishi ndani yangu. Vinaishi nikiviona. Ni kama vile unavyomwongelea Yusufu, unavyomwongelea Daudi. Usikii sehemu akisema marehemu Daudi, marehemu Yusufu. Usikii watu wanakuambia marehemu Ayubu. Kwa sababu gani? Matendo waliyotenda yameandikwa. Na matendo aliyotenda mama yangu yameandikwa katika mioyo ya watu wengi. Na ndiyo maana pamoja na jua kali wa mama wamekaa, pamoja na jua kali watu wengi wamekaa. Mama yangu nakumbuka katika msiba wa baba yangu akasema, mwanangu, watu waliokuja sijui siku yangu itakuwaje. Leo kuna wabunge zaidi ya 6, 7 ambao wamefika kwa ajili ya mama yangu. Kuna vyombo vya habari ambavyo vimekaa, vimeenda live sasa hivi kwa ajili ya mama. Kuna watu ambao wamesafiri kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi hii kwa ajili ya mama. Ndugu zangu, kila jema unalolitenda linakupa harufu ambayo watu wakinusa watakufuata. Wewe unatenda nini? Leo mama ametukusanya hapa, wewe utawakusanya kina nani? Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kuwa sehemu na historia ya tukio hili. Basi niombe wahusika tujiweke tayari na kuweza kuweka mazingira mazuri ya taratibu nzima za namna ya kutoa heshima za mwisho kwa taratibu za kawaida za ibada, hasa sisi waamini wa Kristo. Huwa si lazima kuweka chombo cha sadaka katika tukio hili, lakini kwa maelekezo na taratibu ambazo zimeandaliwa, ninaomba nikutie moyo. Umekuja hapa kwa ajili ya maombolezo. Pamoja na chombo cha sadaka kuwekwa mahali hapa, hata kama haukubeba chochote, hakipunguzi thamani yako kama hautaweka chochote kwenye chombo cha sadaka. Kwa hiyo ninaomba uwe na amani. Kama umebarikiwa, basi utachangia kwa ajili ya kumbukumbu ya mama zetu, lakini kama huna ulichokiandaa, basi tunaamini moyo wako ulikwisha kuuandaa kwa ajili ya siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba wanakwaya muendelee kutupa nyimbo za maombolezo, lakini pia nitumie nafasi hii kwa ajili ya taratibu nzima za msafara kwa ajili ya sehemu ya pili ya ibada pale makaburini. Kwa utaratibu wa kamati ni kwamba tutakapotoka katika maeneo haya, msafara utakapoanza, tutashuka na hii barabara moja kwa moja kuelekea njia panda ya Meriwa, na tutakapofika pale njia panda ya Meriwa tutakata kushoto tayari kwa ajili ya kuingia katika mahali ambapo tutawapumzisha wapendwa wetu. Naamini kabisa kwamba kwa umati huu si rahisi vyombo vilivyoandaliwa na kamati vikatosha. Kwa hiyo kwa wale wachache ambao mmejaliwa vyombo vya usafiri na vina nafasi ya kuchukua waombolezaji, basi tunaomba kwa nafasi ya gari yako utusaidie kubeba waombolezaji kulingana na uwezo wa chombo chako. Na kwa wale wachache ambao kamati itaweza kuwachukua kwa vyombo ambavyo vimeandaliwa, basi itapendeza kwa idadi hii, ikimpendeza Mungu, wote pia tushiriki katika sehemu ya pili ya ibada. Wapendwa waombolezaji, historia imejieleza vizuri, lakini imekuwa bahati miongoni mwetu kuna wataalamu wa afya ambao ni madaktari. Tulikuwa tupite kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa kuona sura zao halisi, lakini dakika hizi mbili hapa walipofunguliwa, tunafahamu kwamba wazazi wetu wamepata ajali. Hali hairidhishi, lakini kwa heshima ile ile kama ambavyo ungemwona mama yetu pale na mama yetu pale, tutapita na tutageuzia hapa kwa kuona mama zetu wote wawili, Mariam na Julia, halafu tutarudia hapa. Lakini utakuja na utaondoka ukiwa una imani kwamba umemwaga Julia na umemwaga Mariam. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba kwaya muanze kwa ajili ya kutupa nyimbo za maombolezo. Kwa taratibu na mkao tulioketi, hatutakuwa na ratiba kwamba waanze akina baba halafu wakiisha maliza wafuate akina mama. Hapana, akina baba na akina mama tutapita wote kwa pamoja kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, na ninaamini kabisa kwamba utakapopita hapa, hata wale wanafamilia ambao wewe umekaa mbali huko hawakuoni, utakapopita hapo watakuona na itabaki kwenye kumbukumbu yao kwamba ulishiriki katika msiba huu mkubwa. Karibuni kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho.
Tuonane paradiso,
Naomba tenti ambayo mmeketi viongozi wa chama na serikali, mtuongoze kwa ajili ya hatua hii.
paradiso, wenye